Hey, na mnaweza trendisha. Yaani hiyo ni kinembe ya mama boga mnatrendisha hivyo. Wakenya hamna huruma guys. We, sijui kama umepatana na video za huyu mama. Sijui kama umepatana na video za uchi wa huyu mama. And let me tell you guys, it's very sad. Guys, it's not a laughing matter. I hope mnaona kama anacheka. Ah, sijacheka. Hey, we. Sasa watu wangu, kuna huyu mama boga. Huyu mama anatoka pale Meru. Okay? Sitaki kusema sana ile kijiji yenye anakaa, 'cause I feel it's not good. Eh? Sasa huyu mama, guys, inasemekana kuwa huyu mama alipendana na mtu wa kutengeneza simu. Okay? Fundi wa simu. Eh? Na sasa venye walipendana, huyu mama walipendana, alafu sasa akakuwa anamnyongesha. Okay? So zile video akakuwa nazo kwa simu. Yani yeye mwenyewe venye alielezea, akakuwa na zile video akinyongesha ule mwanaume kwa simu. Na let me tell you, sasa huyu na Alicia Kanini, eh? Huyu mama na Alicia Kanini wanapelekana hivi. Wanapelekana hivi watu wangu. Eh? Hey, we. Hata nilikuwa nafikiria Alicia Kanini yuko peke yake, but saa hizi amepata a twin sister. Vyenye tu huyu wako, huyu ni mama anaonekana ni mama mwenye amekoma, mama mwenye anaonekana ako her 40s, eh? Na let me tell you guys, it's very very sad. Huyu mama kama umeona video zake, nakwambia hata kukula sijui kama utakula, cause nakwambia huyu mama ananyonga mpaka anahara. Yaani hiyo sijui ni ushetani gani. Sielewi ni ushetani gani. Hata kama anaelezea anasema ati simu ilichukuliwa na ule fundi. Simu iliharibika kidogo, ule fundi mwenye walikuwa na yeye, mwenye alikuwa ananyongesha, akampelekea simu amsaidie kumtengenezea simu. Sasa ule mama, cause ule fundi alikuwa na mpaka pini yake. Chenye alifanya tu ni kumsaidia akatengeneza simu, lakini zile video akachukua akatransfer kwa simu yake. Okay? Na venye huyu mama alienda, huyu mwanaume sasa akakuwa tena anamuomba, kila wakati anamuomba. Hajari hata kama mama anauza mboga anamwambia achana na kibanda kwanza, kimbia kwa nyumba kwanza tufanye hii mambo. Huyu mama akafika mahali amechoka, anasema watoto wake wanataka wakule. Huyu mwanaume hamsaidii, eh? Lakini tu kila wakati anamuitisha video, kila wakati anamuitisha video. Huyu mama sasa alifika mahali akachoka. Na ile time alichoka, si mnajua ule fundi ako na zile picha, zile video. Akamwambia sasa, kama hutaki, mimi niko na video zako na nazi expose. Sasa ikakuwa ni tabia kila wakati. Huyu mwanaume ana blackmail huyu mama boga. Okay? Kila wakati ana blackmail. So ikafika mahali huyu mama sasa hata akaona kuwa huyu mwanaume ni kama anani blackmail tu bure. Akasema huyu mwanaume haezi expose picha zangu. Ata expose aje na ni mtu tumekuwa tunasikia naye utamu. Eh? Ata expose aje. Let me tell you my friend. Saa hizi venye tunaongea hivi, hey, Wakenya kwanza wengi wanaume my friend, wanaume wengi wananyonga na hizo picha. Na kuambia yani hizo picha zimeunganisha Wakenya. Eh? Hata time ya Mau Mau Wakenya hawakuwa wameungana hivyo. Imeunganisha Wakenya na kuambia ukienda tu like saizi, just go to Facebook. Kama uta scroll mara moja kama hujaona huyu mama uniambie. Wakenya wameshikana hivi. Hizo picha na hizo video ndio wananyonga nazo. Shame on you. Saizi mama wa wenyewe anataka kujiua. Eh? Juu ako na watoto na ni watoto wakubwa, ni watoto wenye wako kwa mtandao. Lakini wanaona hizi picha za mama yao za uchi. Na ni mwanaume mwenye walisikia naye utamu. Saizi huo mwanaume ndio amemuexpose shetani ya mtu. Kwa hiyo ni shetani ya mtu. Eh? Let me tell you. Na sisi wamama mkinini, kuweni na akili. Video za uchi yako utazieka aje kwa simu yako? Hii si ati mtu alikurekod, we mwenyewe ndio umejitakia hayo. It's very sad. It's very sad vyenye watu wanajitakia mambo. Una rekodi ya nini? Wewe unajua ile madhara yenye inakuja na kurekodi video na kuweka kwa simu. And be careful. Saizi, by the way, kunyonga, nasikianga this girl King Karala hata haogopi. Eh? Anasemanga tu life life. So kunyonga imekuwa saizi ni kama lifestyle. Ama imekuwa tu ni kitu yenye kitambo ilikuwa inaonekana ni dhambi. Saizi si dhambi tena. Watu wanaongea tu kwa mtandao, mtu anaongea tu. Si dhambi tena. Eh? Inaonekana hivyo. But always remember your privacy, my friend. Jua si kila mtu anakutakia mazuri. Jua huyo mtu mwenye uko na yeye. Any time yenye mko na yeye, mnalala na yeye, make sure asichukue picha zako za uchi. Kuwa tu unaanga, hata ukienda wapi, hata kama mko kwa nyumba, unaangalia hivi, unaangalia hivi. Ukiona ameshika simu ameweka hivi, kama mtu anachukua kamera, rudi nyuma yake haraka na uangalie anafanya nini. Saizi kila mtu ni suspicious, my friend. Saizi keep everyone suspicious. Eh? Cause ile time yenye mtakosana, my friend, ule mtu atakuweka depression, hata anaweza fanya ujiue. Kwa nini? Zile picha zenye atakuwa amechukua zako, hizo ndio atakuwa na kublackmail nazo. Atakuwa anakuambia yeye, ebu angalia. Hizi ni picha zako za uchi. Utanifanyia hii kitu ama utanifanyia nizi expose. Utanipatia pesa kama utanipatia nizi expose. Eh? Anakutumia kama takataka juu ako na uchi yako. Na saizi hata watu saizi wanafaa saizi wazoee kuona uchi za watu. Kwa saizi tumeona kama tumeona kinembe ya Nyako, tumeona ya Millicent Omanga, tumeona ya Georgiana Njenga, tumeona ya nani mwingine? Katungwa, tumeona ya Alicia Kanini. Sasa watu wanafaa wazoee. Tumeona uchi mingi sana hapa online. Eh? Watu wazoee, waache kuchukulia kama ni kitu kubwa. Kwa sababu mama saizi, huu mama boga niambie, anajiua nini? Anajiua nini? Guys, it's very very sad. It's very very sad. Hey. We. Hey. Hizo picha vyenye mmezitrendisha hata nimestuka. Yaani saizi ukitaka kutrade, my friend, toa nguo, kaa uchi. Una trade asubuhi kweupe.